Wa West TV.
Barabara kabisa mtazamaji wa West TV, ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Nikukaribishe tena tupate kuchambua, tupate kudodosa yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo. Imani yangu ubuheri wa afya kabisa, uko salama salmini, lakini kama sio hivyo, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe afya njema kwa ajili ya mapambano yako ya kila siku, kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya familia yako. Nikukaribishe tupate kuangalia yale yaliyoandikwa, nikukaribishe tupate kuchambua yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, ikiwa tu ni mara baada ya vilabu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya Tanzania vikiendelea kusaka wachezaji wapya katika dirisha kubwa hili kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangalia usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unaambiwa tayari huko imeshakamilisha dili mpaka sasa ya wachezaji kadhaa. Tutakwenda kuangalia wachezaji hao ni wakina nani, lakini pia kubwa zaidi ni kocha Robertinho anaambiwa atarejea na golikipa Mbrazili kutoka huko huko ambaye atakuja kuchukua mikoba rasmi ya Aishi Salum Manula ambaye mpaka sasa ni majeruhi. Lakini pia tutakwenda kuangalia wachezaji wengine ambao mpaka sasa wamesajiliwa na klabu ya Simba Sports Club. Bila kusahau nitakukumbusha wachezaji ambao wameshaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, lakini pia wachezaji ambao wataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Bila kusahau tutakwenda kuangalia jezi mpya za klabu ya Simba Sports Club, muonekano wake chini ya mdhamini mpya Sandaland. Kama unavyojionea, huo ni mfano wa jezi mpya za Simba Sports Club. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako juu ya hiki ambacho unakiona na kukitazama kupitia wa West TV. Lakini pia tutakwenda kuigusia klabu ya Yanga, kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga, ambapo unaambiwa Gamondi anakwenda kufumua kikosi, huku Yanga wakiwa na hofu ya kumkosa Fiston Kalala Mayele, Joyce Lomalisa, Yannick Bangala ambao wanashindikiza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na mafanikio makubwa walioyapata msimu uliopita. Hivi basi wanahitaji kutafuta sehemu nyingine, wanahitaji kutafuta changamoto nyingine, ikiwa pia hata dau lao, hata pesa zao za kuwalipa zikiwa zimeongezeka. Hapa tutakwenda kuangalia kila kitu kinachoendelea ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari za michezo na tetesi za soka kimataifa, ambako huko nako naambiwa klabu ya Manchester United imeshakamilisha dili la Mason Mount, lakini pia klabu ya Arsenal mbioni kumnasa Declan Rice kutoka pale West Ham United. Lakini pia klabu ya Chelsea licha ya kufanya usajili mwingi sana, lakini nao pia bado wanamtaka Victor Osimhen kutua na kujiunga na kikosi hicho cha darajani. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo klabu ya Chelsea licha ya kuwa na wachezaji wengi sana itakwenda kuwa bora kiasi gani chini ya Mauricio Pochettino kwa msimu ujao, ambapo tunaona utakuwa ni msimu mwingine bora sana kwa vilabu kama Manchester City ambao wamechukua ubingwa mara tatu msimu uliopita, wamechukua NBC Premier League, wamechukua EPL, wakachukua Carabao Cup, lakini pia wakachukua na UEFA Champions League. Lakini pia klabu kama Arsenal imeshapata muunganiko, itakuwa fire sana, bila kusahau klabu ya Manchester United, kina Tottenham hao, Newcastle United, kina Brighton, wote hao msimu uliopita wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea msimu huu mpya watakuwa moto sana, huku klabu kama Chelsea zikiendelea kujitafuta tafuta kutokana na usajili mwingi na mkubwa iliyo ufanya. Tutakuwa na gazeti la Nipashe katika hayo yote ambayo tutakwenda kuyazungumza siku ya leo. Tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Tanzania Leo, tutakuwa na gazeti la The Sport, gazeti la Mwanaspoti pia tutakuwa nalo hapa. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inaanza kwa kusema De Gea kumfuata Ronaldo. Bwana, wanaambia Waarabu wamepania sana kufanya soka lao, kufanya nchi yao iwe juu sana katika swala la soka. Imeshamchukua Karim Benzema, N'Golo Kante, lakini pia Kalidou Koulibaly, Mendy goalkeeper kutoka Chelsea. Lakini sasa bwana, wanaambiwa David De Gea atakwenda naye kuungana na Cristiano Ronaldo katika klabu ya Al Ittihad kule nchini Saudi Arabia. Bwana, kule ni swala la pesa tu ndilo linaloongea. Na habari kutoka ndani ya klabu ya Simba nakwambia kumekucha. Lile kipa kutua na kocha Dili lake Msimbazi freshi, beki winga wasubiriwa airport. Bwana, naambiwa kuna beki, kuna winga, pia golikipa, wote wanasubiriwa airport. Huku golikipa huyu ni Mbrazili akihusishwa kutua nchini Tanzania na kocha Robertinho. Bado naambiwa Simba ya msimu ujao unaambiwa weka mbali na watoto, kwa sababu msimu uliopita tunaona licha ya kutokutwaa ubingwa wowote, lakini ndio timu ambayo imeongoza kwa kufunga mabao, ndio timu ambayo ina takwimu nyingi sana nzuri. Kwa hiyo unaambiwa msimu ujao wataanzia pale walipoishia msimu uliopita, kwa sababu mpaka sasa katika zile thank you, yani wale walioachwa wa kikosi cha kwanza hata mmoja aliyeachwa hakuna. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba msimu ujao kikosi kitakuwa bora sana, kikosi kitakuwa bora sana. Nikumbushe tu kikosi cha kwanza cha msimu uliopita alikuwa golini mara nyingi akianza Aishi Manula, lakini baada ya kuumia akaanza Ali Salim. Lakini pia mabeki walikuwa ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini katikati akawepo Joshua Onyango pamoja na Henock Inonga Baka. Lakini wale viungo pale alikuwepo Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kiungo punda. Lakini pia wapo kina Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke, kina Kibu Dennis yao, kina Pape Ousmane Sakho, wote hao walikuwa na wachezaji wa kikosi cha kwanza, hakuna aliondoka. Kwa hiyo maingizo mapya yanakuja kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Dewji ang'ara gofu Uhuru Marekani. Huyu ni tajiri wa klabu ya Simba Sports Club, unaambiwa ameng'ara huko masuala ya gofu nchini Marekani. Lakini Yanga Sports Club kufyeka tena mastaa, Gamondi hatani panga jipya kushtua. Bado naambiwa hilo panga jipya litashtua wengi, kwa sababu tunaona hapa picha ya Joyce Lomalisa, maana naye anahusishwa katika hilo. Lakini pia unaambiwa wapo kina yani Kibangala, kina Fiston Kalala Mayele, baada ya kushindwa kufikia makubaliano na Yanga, unaambiwa panga litawakuta, litawaambia tu nendeni, sisi Yanga tupate pesa. Lakini habari nyingine hapa tunakwambia aliyemleta Sawadogo Simba pepo ataisikia tu. Bana, kutokana na performance mbaya mbovu ya Sawadogo, unaambiwa aliyemleta Simba pepo ataisikia tu. Gazeti la Sport habari kubwa juu kabisa nakwambia Al Nassr ya mvuta De Gea. Bana, De Gea anavutwa huko Al Nassr, hiyo klabu ambayo anaichezea Cristiano Ronaldo. Lakini kumekucha, vifaa Simba vianza kushushwa bana, naambiwa kumekucha huko vifaa Simba vimeanza kushushwa. Tumeona golikipa huyo hapo atashuka na Robertinho, lakini pia tunaona kina wachezaji wengi kina Willo Kalibali ambao tayari wanahusishwa kwamba washajiunga na klabu ya Simba, lakini pia kina Willy Onana kutoka Lion Sport nao ilishasemekana wamejiunga na klabu ya Simba. Unaambiwa lazima kukuche, tuone mwanga wake unaangazaje. Lakini habari nyingine nakwambia Kaze njia panda, Cedric Kaze anaambiwa njia panda ndani ya klabu ya Manchester United. FIFA yaruhusu Beji kupinga ubaguzi kombe la dunia wanawake. Gazeti la Tanzania Leo habari kubwa juu kabisa anakwambia deal done, Malone sasa ni mnyama bana, ni Mkameruni huyu, unaambiwa naye tayari ni mnyama. Mnyama anaendelea kushusha vitu vyake kimya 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 kimya, tayari kashamalizana na huyu jamaa ambaye yeye ni Mkameruni. Hatari sana hiyo. Lakini Azam kushusha mapro wawili kwa milioni 600. Hawa Azam wanajeuri ya pesa balaa. Unaambiwa sasa kushusha mapro wawili tu kwa shilingi milioni 600. Je, itakuwa ni 300 kwa 300 au 400 kwa 200? Hiyo ni juu yao, lakini milioni 600 inakwenda kushusha watu wawili tu. Na gazeti la Habari Leo habari kubwa nakwambia Yanga ya muwinda winga DRC, lakini Azam kuweka kambi Tunisia. Gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Makambo aipa Mtibwa Sugar ubingwa wa ligi kuu. Huyu bwana ni kijana bwana mdogo, ameweza kufunga kila mchezo chini katika mashindano ya vijana chini ya miaka 20 na kuweza kuipa ubingwa timu yake ya Mtibwa Sugar ikiwa ni mara ya 5 kama sio ya 6 mfululizo Mtibwa akitoa ubingwa huo wa vijana. Azam FC yakamilisha usajili wa mkali kutoka Raja Casablanca. Waziri wa michezo agawa vifaa vya michezo Njombe. Na gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Inter yaionya Chelsea mapema kwa Lukaku. Lakini Yanga Sports Club kuibomoa tena ASEC Mimosas, ni wakati wa Mayele Lomalisa wakiendelea wakiendelea kuipasua kichwa kuondoka, lakini yarudi Ivory Coast kushusha mastaa kadhaa na kunyakua mastaa kadhaa ndani ya kikosi hicho cha ASEC Mimosas, huku Simba yageukia kiungo wa kabaji. Baada ya kukamilisha usajili sehemu mbalimbali, Simba wanaambiwa wamegeukia katika eneo la kiungo mkabaji. Asante kwa kuwa nasi hapa, ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yaliyoandikwa na kusheheni habari za michezo siku ya leo. Tuandikie maoni yako juu ya jezi hizi za klabu ya Simba unazoziona, je, zitafaa? Asante na nikutakie siku njema.